Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Fresh Sunday kupitia SamMisago Updates. Karibu sana, mimi naitwa Raman. Endelea kukukumbusha tu kama hujasubscribe YouTube channel ya SamMisago. Hapo chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Nenda pale kaguse, pia sogea pembeni kuna alama ya kengele. Nenda pia kaguse kwa ajili ya kuweka notification on. Ebana, uongozi ni hazina na unapopewa nafasi ya kuongoza basi haki na nidhamu kuzingatiwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtengua kwenye nafasi ya uwaziri Mheshimiwa January Makamba. Kupitia official page ya Instagram ya Ikulu Mawasiliano wameposti barua inayosomeka: taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa John Boniface Simbachawene kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Simbachawene anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Hussein Mohamed Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Bashe anachukua nafasi ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Balozi Dr. Martin Lumbanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Balozi Dr. Lumbanga ameteuliwa kushika nafasi hiyo kwa kipindi cha pili. Uteuzi wa viongozi huo unaanza leo tarehe 21 Julai 2019. Sasa baada ya utenguliwaji na uteuzi huo, wengi walikuwa wakisubiri kauli ya Mheshimiwa January Makamba, kitu gani atasema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, January Makamba ameposti picha akiwa amekaa na rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi na kuambatanisha na caption iliyosomeka: kwa kweli nimeyapokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa kabisa, nitasema zaidi siku zijazo. So far sababu za kutenguliwa kwa nafasi yake mpaka sasa hivi bado hazijafahamika. Nimekusanua kupitia SamMisago Updates. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.